Sikiliza nikwambie, ukisoma katika Biblia yako utasoma habari za wana wa Israeli katika kitabu cha Hesabu ile sura ya 21 kuanzia mstari wa 4 na kuendelea. Wana wa Israeli walikuwa katika safari yao, na walipokuwa katika safari yao, kwa sababu ya mambo ambayo walikuwa wanapitia, kwa sababu ya changamoto ambazo walikuwa wanapitia, ilifika wakati ambao walikuwa wanamlalamikia Musa na Mungu. Mungu akaamuru nyoka za moto zikaanza kuwauma. Biblia inasema kwamba kila aliyeumwa na nyoka akafa. Wakarudi tena kwa Mungu. Waliporudi kwa Mungu wakaomba rehema. Sikiliza nikwambie, maandiko yanasema ya kwamba baada ya kurudi kwa Mungu kuomba rehema, Mungu akamwambia Musa, tengeneza nyoka wa saba, utamweka juu na kila atakayetazama atapata kupona. Maandiko yanasema ya kwamba kila aliyetazama alipona. Haleluya! Lakini pia ukisoma katika Biblia yako katika kitabu cha Yohana ile sura ya 4 kuanzia ule mstari wa 14, neno la Mungu linasema ya kwamba kama vile Musa alivyoinua ile nyoka saba jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa. Sijajua na